Rais mtakatifu, Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, daktari, rais ambayo ni maskini, akaamua sasa kuhangaisha maisha ya waskini wenzake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Mchanganuzi. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share, turn on notification bell. Ndugu zangu, nataka niwapee historia kidogo ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Kisha niko na video moja nataka niwawekee ndugu zangu, mtashangaa na Rais William Ruto ni nani, na kisha mtaamini ya kwamba Rais William Ruto sio rais ambaye unaweza kumwamini na uongozi wa taifa la Kenya. Nataka utazame hii video hadi tamati, hautaamini yale ambayo anazungumza. Bila kupoteza wakati, tazama hii video.
Kenya Kwanza will end political weaponization of state institutions. We want these institutions to operate independently as is expected of them by the Constitution. We have the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world.
Jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. How did Kenyans end up being killed in this manner? And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, there's sijui 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies were. People, there was a container here at the Nairobi area where people were being slaughtered in a police station. How did we end up there? What kind of rogue institution? And that is why I fired that Kinoti man, because, I mean, it's not right.
The taxpayer-funded Kenya National Commission on Human Rights reported 60 cases of extrajudicial killings and 71 cases of abductions and enforced disappearances after the 2024 Gen Z-led demonstrations, calling the wave of killings unprecedented targeting and killings of individuals as at October 2024. The killing of Albert Ojwang while in police custody renews debate on administrative failures to end heavy-handed police conduct, either directly or by being complicit, and the long winding route to justice for his and families of Kenyans fell by police bullets. There is an ongoing process that includes investigations and a court process to establish just who killed Ojwang, but his death is bound to raise queries on whether the Kenya Kwanza administration is really any different from the one it succeeded.
Ndugu zangu wa Kenya, Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa tano, Commander in Chief, Amiri Jeshi Mkuu kwa lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, yale ambayo Ruto anazungumza katika kwenye podium ama kwenye jukwaa, usiyaamini hata kidogo, ya kwamba Mheshimiwa Rais ni ule wa jana na ni ule wa leo. Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa tano aliyekuwa naibu rais ndani ya serikali ya Jubilee pamoja na muungano wa URP pamoja na muungano wa TNA. Ndugu zangu Mkenya, Rais William Ruto sio kiongozi ambaye unaweza kumwamini na uongozi wa taifa la Kenya. Number 1, Mheshimiwa Rais alituambia kwamba yeye kama rais ama kama naibu alifahamu ya kwamba kuna mahali container fulani watu wanakuwa slaughtered katika Nairobi area ndani ya kituo cha polisi. Kisha rais akasema ya kwamba kwa nini tumefika hapo kama taifa la Kenya? Ruto akadai ya kwamba atakomesha mauaji. Jambo la pili, Rais William Ruto hakanena tena ama kwa lugha ya vijana wa mtaa anasema akabanja. Mheshimiwa Rais akasema ya kwamba hatakomesha jambo la watu kutekwa nyara kiolela, kisha kupelekwa maeneo ya Garissa, maeneo ya River Yala na vinginevyo. Swala ambalo nauliza kama mwananchi, mtetezi, mwanaharakati, mwanasiasa, mzalendo, mliposhuru ya kwamba ni nini imebadilika? Why now? William Ruto yala ambalo tuambia kama wananchi, hakimshutumu mtangulishi wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ya kwamba serikali lake alikuwa anahusika na jambo la kunyonga watu na kuteka watu nyara. Swali ambalo nataka kuzungumza, swali ya tatu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto ni jambo hili. Rais anadai ya kwamba yeye ndiye alifanya George Kinoti, mkuu wa DCI, hakapoteza ajira kwa sababu jambo la kuua Wakenya, jambo la kuteka Wakenya nyara na jambo la mauaji ya kiolela kwa ndani ya taifa la Kenya, kwamba katiba letu imeturuhusu Mkenya kuzungumza maoni yake na kusema jinsi anaona na matakwa yake. Swala ambalo nauliza ndugu zangu, tumefikaje hapa pahali ambayo zaidi watoto zaidi ya 60 wameuliwa kinyama, zaidi ya 71 wametekwa nyara chini ya uongozi Daktari Rais William Samoei Arap Ruto, mkuu wa majeshi yote, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto, kijana aliyesoma bila kiatu, kijana aliyelala njaa, kijana ambaye anafahamu ya kwamba kulala njaa ni nini. Nataka nikuambie Mkenya, taswira ya uongozi ambao tunalo, tunachagua viongozi ambao wanajali maslahi yao binafsi. Number 1, William Ruto alituahidi kwamba atapunguza gharama ya maisha ambaye imemlemea Ruto kupunguza. Uongozi wa William Ruto zaidi ya 70% wananchi wanalala njaa. Kwa sababu gani? Pesa haisunguki kwa mikono ya wananchi. Pesa haionekani kwa mfuko ya Wakenya, kwa sababu kuna watu ambayo wao ndio wanaonekana wako na pesa. Deputy President Kithure Kindiki, Majority Leader Kimani Ichung'wah, kisha na Silvanus Osoro pamoja na msaidizi wa rais Mheshimiwa Farouk Kibet, mtu wa mkono wa rais. Wao ndio wako na pesa ambao wanasunguka na mali wananchi. Ndio maana tunasema kwamba tathmini inasema kwamba zaidi ya wananchi 70% wanalala njaa kwa sababu pesa haisunguki. Ndio maana nasema ya kwamba Rais William Samoei Arap Ruto sio kiongozi ambao unaweza kumwamini. Nasema ya kwamba mara nyingine Ruto amejikuta katika kwenye migogoro sana. Mara nyingine Mheshimiwa Rais amejikuta katika kwenye njia panda kati yake na wananchi waliorauka asubuhi tarehe 9 mwaka wa 2022 mwezi wa 8 wakimchagua asla mwenzao, kijana maskini, kiongozi ambaye ni mdulifu, kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambayo hapendi Wakenya wakinyongwa, ila yeye ni mtetezi ya wananchi. Swala ambalo nauliza ni nini imebadilika chini ya uongozi wa daktari mtetezi ya mnyonge, kisha uongozi wake wananchi wanazidi kunyongwa? Ukijaribu kukosoa serikali, wewe ya kwamba maisha yako hujui itakuwaje. Rais William Ruto, rais ambaye wananchi walimwamini, ya kwamba mahali rais alianza kuenda kombo na mahali rais alianza kuweka ushuru bila kupiga tathmini ya maslahi ya mwananchi. Mahali rais alianza kwenda kombo na uhusiano wake na wananchi wakaanza kuenda segemnege, ni mahali rais alisema ya kwamba lazima financial bill 2023 lazima ipitishwe jinsi ilivyo. Mahali ambayo wananchi walianza kununa chini ya uongozi Daktari Rais William Ruto, mahali Mheshimiwa Rais Commander in Chief Daktari Rais mchapakazi, rais ambaye ni mcha Mungu, rais ambaye ni muolokole, mahali alisema kwamba financial bill 2024 lazima ipitishwe bila kufanyiwa mabadiliko hata kidogo. Kisha wananchi wakasema kwamba hiwala, tuko tayari kumwaga damu, tuko tayari kuchukua uongozi wa taifa katika kwenye mkononi mwetu. Kisha zaidi ya vijana 60 wakawawa chini ya utawala Rais Mkofu, Rais Mtakatifu, Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, daktari, rais ambayo ni maskini, akaamua sasa kuangaisha maisha ya waskini wenzake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Mchanganuzi. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share, turn on notification bell kwa ajili ya matukio ambayo nitakayoweka mpya. Swali langu anauliza, wewe kama mwananchi umejielewa ya kwamba nafasi yako ndani ya taifa la Kenya ni gani? Uongozi wa William Ruto inakujali ama inajali bwenyenye? Namna tunaona ya kwamba ni sawa na broad based government. Tafakari ya Babu Mkenya, jibu unalo. Kura lako ndio silaha yako. Angalia kura yako, kama una kimbia kwenye kituo ambayo unaweza chukua kitambulisho, jindikisha kama Mkenya halisi aliye na silaha ya kitambulisho. Hiyo itakayofanya maskini mwenzako William Samoei Arap Ruto apelekwe nyumbani 2027. Tafakari ya Babu, langu jina ni mtoto wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge.